Kwa hivyo leo tutaangalia kihusishi cha a unganifu. Naangalia hapa kwa ubao. Wakati nilikuuliza kihusishi ni nini, si nilikufunza kihusishi nikakwambia ni nini? Nilikwambia kihusishi ni nini? Huonyesha uhusiano, si ndio? Kihusishi, si hapa katikati unaona husi. Kwa hivyo unasema ni maneno ambayo huonyesha nini, ama kio kimoja ni neno ambalo huonyesha nini? Uhusiano, si ndio? Huonyesha uhusiano. Je, sasa tunazungumzia kuhusu a unganifu. A unganifu, wakati unasema tunazungumzia kihusishi cha a unganifu, hivi ni vihusishi vinavyounganisha maneno ambayo yanahusiana. Andika hivyo tu. Ni vihusishi vinavyotumika kuunganisha maneno ambayo yanahusiana. Kwa hivyo vinaunganisha maneno ambayo yanahusiana katika sentensi. Andika mfano wa kwanza pale, maneno mtoto wa mama. Kwa mfano mtoto wa mama. Pigia mstari ile wa. Kihusishi hapo ni wa. Kihusishi hapo ni wa. Na kwa nini tunasema hiki ni kihusishi cha a unganifu? Wakati wote ukitaka kujua kihusishi, ukisikia tu a unganifu, jua ni silabi moja. Andika hivyo. Wakati tu ukisikia a unganifu tu unajua ni silabi moja peke yake. Ni silabi. Ukisikia mahali popote hata kama ni kivumishi cha a unganifu inakuwa ni silabi moja. Kwa hivyo kwa sababu hapa ni kihusishi cha a unganifu, ina maana kuwa ni vihusishi vinavyotumika kuunganisha maneno yanayohusiana. Na tukiangalia mfano wetu hapa, mtoto wa mama. Ile wa ni kihusishi kinaonyesha uhusiano wa mtoto na nini? Na mama. Si ni sawa? Haya, mifano ya viunganishi vingine, vihusishi vya a unganifu vingine, kuna wa, orodhesha pale chini, kuna ya, kuna za, kuna cha, kuna kwa na pia kuna la. Ni nyingi tu. Mfano mwingine katika sentensi ni gari la abiria limebingiria. Kwa hivyo hapo kihusishi cha a unganifu ni kipi? La. Gari la abiria limebingiria. Nimekwambia wakati wote a unganifu, kumbuka ni silabi moja. Inaonyesha uhusiano pale wa gari na abiria. Uji wa mtoto ni moto. Uji wa mtoto ni moto. Kwa hivyo unaonyesha uhusiano wa nini na nini? Uji na mtoto. Nimekwambia unganifu ni silabi moja. Na kikwambia inaonyesha uhusiano kwa sababu vihusishi huonyesha uhusiano. Na nikakuonyesha. Haya, ulifanya zoezi? Ulifanya zoezi, tufungue zoezi hapo. Sahihisha sentensi zifuatazo. Tutafanyiwa na nani sentensi ya kwanza? Tuko ukurasa, kuna wale ambao vitabu vyao vinaonyesha ukurasa 88 na kuna wengine wa 89. Tuanze hapa sentensi ya kwanza, soma swali kisha jibu ambalo umeandika.
Mwalimu wa sayansi ameyarudisha madaftari ya tamrini. Mwalimu wa sayansi ameyarudisha madaftari ya tamrini.
Kwa hivyo unasema mwalimu wa sayansi, kwa hivyo ni wa sayansi, ameyarudisha madaftari ya tamrini. Madaftari ya. Pili.
Vita ya kazi kulima na Vita vya Panzi neema na kunguru.
Hakuna na pale tunakosoa kidogo, inakuwa vita vya panzi neema ya kunguru. Kwa sababu unajua kunguru anakula wale panzi, si ndio? Kwa hivyo vita vya panzi neema ya kunguru. Swali la tatu.
Wanyama za porini huletea taifa pato wa kigeni. Wanyama wa porini huletea taifa pato la kigeni.
Vizuri sana. Wanyama wa porini huletea taifa pato la kigeni. Swali la nne.
Zulia hizi ni za mfalme la kustarehea mchana. Zulia hizi za mfalme za kustarehea mchana.
Kwanza hapo wamekosea, huwezi sema zulia, unasema mazulia, si ndio? Zulia inakuwa ni mazulia, si ndio? Zulia hizi kwa sababu ni hizi ni wingi, si ndio? Kwa hivyo inapaswa kuwa mazulia haya ni ya mfalme na nini, kisha kustarehesha ya kustarehea mchana. Au unaweza kusema zulia hii, si ndio? Zulia hii ni ya mfalme ya kustarehea mchana. Zulia hii ni ya mfalme ya kustarehea mchana. Au unaweza kusema mazulia haya ni ya mfalme ya kustarehea mchana. Tano.
Tumekalia kiti cha kiranja ya darasa. Tumekalia kiti cha kiranja wa darasa.
Vizuri sana. Tumekalia kiti cha kiranja wa darasa. Sita.
Tunaogopa viboko ya baba japo tunakosea. Tunaogopa viboko vya baba japo tunakosea.
Tunaogopa viboko vya baba juapo tumekosea. Swali la pili, jaza mapengo kwenye kifungu kifuatacho kwa kutumia ya, vya, pa na wa mahali pafaapo. Nani anafuata niliposafiri?
Niliposafiri hadi mahali pa kuegesha magari nilipata mkoba wangu na.
Niliposafiri hadi mahali pa kuegeshea magari nilipata mkoba wangu wa vitabu umetupwa chini.
Vizuri sana. Kwa hivyo niliposafiri hadi mahali pa kuegeshea magari nilipata mkoba wangu wa vitabu umetupwa chini. Nani anafuata?
Vitabu vyangu vya historia vilikuwa vimetapakaa sakafuni.
Vizuri. Vitabu vyangu vya historia vilikuwa vimetapakaa sakafuni.
Ilikuwa na rangi ya chana kiwiti.
Sakafu yenyewe ilikuwa na rangi ya chani kiwiti. Si ni sawa? Haya, hapo ndipo mwisho wa